Mwananchi huyu ameuawa na watu wanadaiwa kuwa na hasira kali. EATV tumezungumza na ndugu na mashuhuda wa tukio hili, ambapo pamoja na mambo mengine hapa wanaeleza mkasa mzima wa tukio hili.
Ndugu yetu aliuawa kwa kutuhumiwa kwa kuiba mahindi. Walivyompeleka hospitalini Matui akafariki. Saa 3 usiku wakatafuta wanandugu, wakatupigia simu. Ni tukio ambalo limetupa simanzi na majonzi makubwa sana. Tunampenda ndugu yetu.
Tulipata taarifa kuanzia saa 3, ndugu yetu tulipata taarifa kauliwa, kapigwa na wananchi wakali, kupiga kichwani na kwenye mbavu.
Hali hii imefanya EATV tuzungumze na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Lalala, ambapo pamoja na mambo mengine hapa naye akazungumzia sakata hili.
Ilipofika majira kama ya saa 4 hivi nilipata simu kutoka kwa mwananchi ikiniambia kwamba jana, ambaye nilikuwa tarehe 20, kwamba kuna mwananchi ameonekana akiiba mahindi kule shambani. Kwa hiyo alikuwa amezingirwa na watu. Kwa hiyo na mimi ilinipasa kwenda haraka mpaka kule, nikakutana njiani wakimleta, nilikuta amelala. Baadaye nikamwambia unaweza kuamka, akaamka. Tukaongozana naye mpaka kwa mtendaji wa kijiji. Alipofika pale yule alimpokea na kumwandikia barua aende polisi na mgambo. Mimi nilipomkuta pale nilikuta na kifurushi kikubwa cha mahindi ambacho nilisema hicho hakiwezi kubebwa na mtu, akapakia kwenye pikipiki. Kifurushi kidogo ndio alikuwa amekibeba.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara hakuweza kupatikana kuelezea tukio hili, ambapo hata hivyo tumeweza kuzungumza na mtu anayehusika na masuala ya msaada wa kisheria, ambapo pamoja na mambo mengine hapa anaeleza.
Za kisheria. Hii hali ya wananchi kuchukua sheria mikononi kwanza ni ukiukaji wa katiba, kwa sababu katiba inatutaka kwamba kila mmoja wetu ana haki ya kuishi kwa mujibu wa katiba, lakini viko vyombo vya sheria ambavyo vinaweza vikatafsiri sheria. Iwapo mtu atakuwa amevunja sheria au ametenda kosa, basi ni vizuri kumfikisha katika mamlaka ambazo zinahusika na masuala ya usimamiaji wa sheria pamoja na kutafsiri sheria.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chomvi.